Hi guys, karibuni tena katika darasa letu la urembo na ususi, na leo mtakuwa na mimi Mwalimu Faith. Nitakwenda kutoa utofauti wa vitu hivi viwili ambavyo vinaonekana hapo mbele. Katika somo ambalo lilipita la jinsi ya kuweka wavuneti, watu waliuliza maswali kuhusiana na nywele ambayo ina dawa ama isiyokuwa na dawa. Sasa nitakwenda kuongelea vitu viwili. Kuna kuweka mirija pamoja na wavuneti. Unapotaka kuweka mirija, unapotaka kutumia nywele yenye dawa, unatumia hiyo Lotaboard hapo. Unaiona Lotaboard hiyo ndio tunatumia kuwekea mirija pamoja na wavu kwa nywele ambayo ina dawa. Lakini pia unaweza ukaitumia kuitengenezea mawimbi makavu, yale mawimbi ambayo unataka yakae kwa wiki na kuendelea bila kuvurugika. Tunatumia Lotaboard. Tunatumia kuwekea mawimbi makavu, kuwekea mirija pamoja na wavuneti kwa nywele ambayo ina dawa. Na hii hapa ni styling gel ya Sofree yenyewe tunaitumia kuwekea. Hiyo ni Lotaboard ambayo tunaionyesha. Unaiona? Hiyo ni Lotaboard, ni matumizi yake ni kama haya ambayo nimekuelezea hapo. Kuwekea mirija, kuwekea wavu pamoja na kutengenezea mawimbi makavu kwenye nywele ambayo ina dawa. Na hiyo unayoiona pembeni yenye kopo la kijani ndiyo styling gel ambayo tunaizungumzia sasa, ile yenye kopo la kijani. Styling gel ya Sofree, ambayo styling gel kazi yake ni kuwekea mirija, wavu kwenye nywele ambazo hazina dawa. Unapohitaji kuweka mirija ama wavuneti kwenye nywele ambayo haina dawa, utatumia styling gel hiyo ambayo nimeshika sasa hivi ndio tunayoizungumzia. Ndio styling gel ambayo tunatumia, unawekea kuwekea mirija na wavu kwenye nywele ambayo haina dawa. Jeli kama jeli ina matumizi mengine tofauti, lakini leo video yangu inazungumzia kwenye kuweka wavu pamoja na mirija. Nataka niweke ili swala liwe vizuri ili uelewe. Unapotaka kuweka mirija na wavu kwenye nywele yenye dawa unatumia Lotaboard. Ukitaka kuweka mirija pamoja na wavu kwenye nywele ambayo haina dawa unatumia styling gel, sio jeli yoyote, styling gel. Kwa hiyo vitu hivyo viwili ndio tunavitumia kwenye kuwekea mirija pamoja na wavu. Kumbuka, unapotumia chochote kati ya hivyo vitu viwili, lazima nywele yako iwe safi, uwe umeiosha na iwe na unyevu. Hatuikaushi, isiwe kavu, usikaushe na dryer. Unapotoka kumuosha unaikausha tu na taulo, unaanza kumweka bila kuweka pink lotion ama hair lotion. Hatuweki chochote. Kama ni ya dawa utaweka tu Lotaboard, utaanza kuweka mirija yako. Na kama ni ya natural ambayo haina dawa utaweka tu jeli yako, utaanza kuweka mirija, usiweke chochote. Baada ya hapo tutakwenda kukausha. Anayeweka Lotaboard unakausha na moto kawaida, moto mkali tu unatakiwa kukausha na moto. Lakini anayeweka styling gel tunakausha moto wake kwa kutumia ubaridi pamoja na moto wa uvuguvugu. Kwa hayo machache mimi niseme nawapenda sana, tukutane darasa linalokuja. Kwa hereni.